Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere.
Hatimaye tamko zito latolewa juu ya ile video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha kama mtu akitekwa. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, nikusihi mtazamaji wangu kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakujia kengele uibonyeze pia ili uwe wa kwanza kufikiwa na taarifa zetu. Hii ni Mseto Media na mimi ninayekuletea taarifa hii ni Ray Kavishe. Kama wewe utakuwa unatumia mitandao ya kijamii, pasi na shaka utakuwa ulishakutana na video iliyosambaa sana katika mitandao ya kijamii siku za hivi karibuni, ikionyesha tukio ambalo halikujulikana ni la utekaji ama ukamataji. Tukio hilo lilikuwa na kijana mwenye pikipiki kuchukuliwa kwa nguvu na watu watatu wenye gari nyeusi na silaha za moto. Sasa kufuatia hili, watu wengi mitandaoni wakiwa viongozi wa vyama vya kisiasa na wanasheria waliitaka serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, itoe tamko juu ya tukio lililotokea ama lililoonekana kama utekaji. Sasa serikali ya Rais Samia Suluhu ambaye ni amiri jeshi mkuu kupitia msemaji wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma wametoa tamko, na nukuu tamko hilo kwako mpenzi mtazamaji. Taarifa kwa umma. Picha hii mjongeo iliyopo kushoto inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali kutoa maoni yao ni tukio la ukamataji lililofanywa na askari polisi Februari 20, 2025 katika eneo la Maili Moja mkoa wa Pwani. Mtuhumiwa huyo Rajabu Hassani alikuwa anatafutwa kutokana na tuhuma mbalimbali za kujihusisha na matukio ya uporaji kwa kutumia pikipiki ikiwa imekunjwa namba za usajili, yaani plate number, na wakati mwingine ikiwa haina namba ya usajili kwa jina maarufu Vishandu. Hata wakati anawakimbia polisi walipojaribu kumkamata na kuwakimbia katika eneo la Mwendapole, pikipiki aliyokuwa anaendesha ilikuwa haina namba ya usajili. Baadaye polisi walipofanikiwa kumkamata katika eneo la Maili Moja ilikuwa pia haina namba ya usajili. Lakini pia wakati wa ukamataji alianzisha vurugu ili kukaidi ukamataji pamoja na askari polisi kujitambulisha kwake. Hata hivyo, walifanikiwa kumkamata na kumfikisha kituo cha polisi Kibaha ili kuendelea na taratibu nyingine za kisheria kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Ndugu zake nao wanazo taarifa kuwa anashughulikiwa katika kituo hicho. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi Dodoma, Tanzania. Mtazamaji wa Mseto Media, hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi nchini, ikiwa ni jibu kwa wale waliomtaka Rais Samia na serikali itoe tamko juu ya tukio lile, kwani jeshi la polisi ndiyo linalohusika moja kwa moja na masuala ya ulinzi na usalama wa raia na mali zake. Mseto Media tumefanikiwa pia kupata picha ya kijana aliyekamatwa kwenye tukio lile kama unavyomuona, na pia tutajitahidi kufanya mahojiano naye na kukuletea hapa kwa video zijazo, kwani tayari yupo huru raiani, yaani alikwisha achiwa na polisi. Unaweza kuacha komenti au maoni yako hapo chini kwa lolote. Ulikuwa unasikiliza Mseto Media na mimi ni Ray Kavishe. Usikae mbali nasi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.